Marashi ya karafuu. Bwana Shabani Mpira Pesa, kwanza hongera kwa mchezo na pia pole kwa safari ya kutoka visiwani Zanzibar mpaka hapa jijini Dar es Salaam.
Naam. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza mechi imeisha salama. Yaani hilo ndio la msingi, hayo mengine tuyaache. Lakini ukiachia mchezo wetu uliochezwa, tulimsikia rais wa mpira Tanzania TFF Wallace Karia akizungumza kwamba mwamuzi atakayefanya makosa hata kama kisheria ipo ataenda kupelekwa ndani.
Mahakamani.
Lakini mimi nasema kuna sheria zao, wawachukulie sheria. Mpira watu wanaweka hela. Umeona sisi tumeacha familia. Kuna watu wamevuka maji wamekaa Zanzibar karibia wiki mzima. Wameacha familia, wameacha kazi zao. Lazima wafanye na kutekeleza zile sheria 17 za mpira. Waamuzi wanalalamikiwa kila siku wao. Kwa nini kila siku wao? Karia, nafasi yako mzuri sana, umefanya vizuri katika mpira. Waangalie waamuzi, kama mtu unamwona yuko vizuri, bora tuajiri waamuzi kutoka nje wawe wanakuja kuchezesha ligi yetu kuliko kuwa na waamuzi wapuuzi wa Tanzania.
Ina maana dhahiri kwamba mna malalamiko yenu yako kwa waamuzi kuelekea mchezo wa jana pia. Ndio.
Hawajafanya vizuri, hawajafanya, wamefeli wote, kwa sababu refari kama aligeuka akaita kati, mechi iende kati mpira kibendera, hata kama angesema akatae lingekuwa goli, mwamuzi angesema goli lingekuwa goli.
Ni mwamuzi gani ambao unahisi kwamba amewanyima nyinyi?
Lakini sasa mwamuzi na yule kibendera wote nao moja, goli lile lilikuwa halina kasoro yoyote.
Lakini Mwinchui naye ni miongoni mwa watu ambao walikataa lile goli pia.
Mwinchui aligeuka, lakini angekamata msimamo wake ule ule. Kama sheria unajua lile ni goli, refari na ndio mtu wa mwisho kabisa katika waamuzi wote. Yeye angeenda kati lingekuwa goli. Lakini tuambie waamuzi wanatumaliza sana. Mara zote walizotufunga, waliotufunga kihalali labda mara moja tu, lakini mara zingine zote ni magumasi. Kilio hiki mpaka lini? Hiki kilio si tumechoka.
Ina maana Yanga hawawezi kuwafunga bila wadhamini.
Ichukue hatua. Wajue kabisa waamuzi sehemu wanazoishi, wanaishi na raia, wanaishi na raia. Kuna siku waamuzi watafanyiwa kitu, kila mtu atakuja kukiuka. Mimi nakwambia. Kwa sababu gani wanatukosea sana? Leo haiwezekani sie mechi lile goli na shida gani?
Hamna kitu.
Wanakataa.
Wanasema ni offside ile.
Hakuna offside ya vile. Hakuna offside ya vile. Dunia nzima imeona. Tena yule kibendera yule sio afungiwe, yule afutwe kabisa, hafai.
Alizungumza pia kwenye kanuni yake kwamba atapigwa faini na kufungiwa kabisa.
Afutwe kabisa, hafai. Anaua mpira Tanzania. Tanzania watu wameweka hela, yeye anabaki yao. Hafai kabisa, afutwe kabisa.
Nini neno lako la mwisho kuelekea kwa mashabiki wa Simba? Bado mna mechi nyingine pia za ligi.
Wana Simba tupendane. Simba timu yetu, hata tufanye nini, Simba timu yetu, tupendane na tusapoti timu yetu. Na uhakika kabisa timu yetu sasa hivi imesajili vizuri. Kinachotakiwa nguvu moja, tusapoti. Maneno ya pembeni pembeni, huyu anamchukia huyu, tuweke pembeni. Tuna mechi ngumu sana. Kwa hiyo kinachotakiwa tuende kupambana, tuende kufanya vizuri. Wana Simba nguvu moja na ndio tufanye sisi tufanye vizuri. Kwa hiyo mambo mengine tuyaache. Kama ligi nadhani inaendelea, mechi ya Yanga imepita, stori za Yanga tuache. Kila mtu atachukuliwa hatua kwenye nafasi yake. Sisi twende kupambana na timu yetu, hamna neno lingine.
Shabani, mnaamini kwamba mmejipata zaidi? Maana kuna wengine wanazungumzia kwamba mnashabikia ama mnafurahia sare nyinyi wana Simba.
Hatujafurahia sare, timu imecheza vizuri. Simba iko kama timu za Hispania. Hata ukishinda ukicheza vibaya unazomewa. Simba imecheza vizuri hata kama hatujapata matokeo ndio tunachofurahi. Nadhani tumewazidi kila kitu kwenye mechi.
Sio kwamba mnafurahia sare nyinyi.
Hapana, timu imecheza vizuri. Na kwa bahati nzuri jana Mohamed Hussein kapimwa umri na Alibasa Gay.
Bwana.
Kapimwa umri.
Shomari Kapombe je?
Kampiga tobo mzee mwenzie.
Akamtia tobo.
Ina maana Alibasa yuko vizuri pia.
Hata kuja kuisahau maisha yake yote.
Sana. Mimi niseme timu yetu iko vizuri.
Hata kuja kuisahau.
Support ya mashabiki na wanachama na ndio inahitajika, na viongozi na wenyewe wasiwe na makundi, wakae pamoja ili tufanye vizuri.
Shabani Mpira Pesa, man of the match ameenda kuwa Djigui Diarra. Hii ina taswira gani? Maana wengi wamezungumzia komenti kwamba kwa nini Diarra apewe man of the match. Wewe kwa mtazamo wako Shabani Mpira Pesa, nini ambacho ungeona kwako ni sahihi pia?
Sio kweli Diarra kapewa kwa sababu ametunyima haki mashabiki. Mpira unacheza dakika 90, Diarra ka dakika 20, tumeangalia dakika 70. Na ndio maana akapewa mchezaji bora. Yaani
Ina maana man of the match ni kwa sababu ya kulala.
mechi jana imechezwa dakika 70, dakika 20 zote kalala Diarra, na ndio maana akapewa.
Na maana akapewa kwa sababu ya kuminya.
Kwa sababu ya kuminya, kwa sababu amelinda timu yake. Lakini kwa kusema kama kuna watu kafanya zuri, hamna alichokifanya. Kuna watu jana wamefanya kazi sana. Rushine De Reuck. Yes.
Mwamba kabisa.
Rushine De Reuck, yani hata wenyewe uto wanajua Rushine De Reuck ni nani.
Unaamini kwamba yule ndo angefaa kuwa man of the match?
Na ndo mchezaji bora wa ile mechi. Diarra kalala dakika 20, dakika 70 mechi imechezwa, ametunyima haki.
Na maana Diarra
kapewa kwa sababu kachelewesha dakika 20. Jana tumelipa na tumekata tiketi ya boti na tumeenda uwanjani. Diarra kalala dakika 20, mpira umechezwa dakika 70, na ndio maana amepewa mchezaji bora wa mechi.
Hamjafurahia wana Simba hii?
Yaani hata kidogo. Rushine De Reuck ndo jana inabidi achukue.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.